Kinjunga, kinjunga baba. Kinjunga nimekiona.
Umekiona kama ilivyo ada.
Na majani yako.
Sina shughuli ndogo. Kama kawaida nipo hapa nimetulia. Leo ni siku muhimu sana kwa Yanga. Ni siku ya Aziz Ki. Kwa kizungu na Key Day.
Kide. Leo hiyo.
Kama unavyoona key yangu naiona hapa.
Nilikuwa sijaizingatia ujue kweli bana hiki.
Hujaizingatia?
Lakini sasa huyu ni Gift Fred hapa.
Mama. Sema kamera kule ndo naona. Umeona hii?
Huku. Sawa. Mimi nimeona kwa huku sawa.
Angalia vizuri. Angalia kwa huku.
Huku hii funguo jamani. Mzee wa majani kaja nayo hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Tunamuona Aziz Ki mwenye siku yake leo hapa Chamazi, wakwenda kumkabili Al-merrikh. Inakuwaje?
I said tuko fresh.
Mambo yanakwenda.
Mambo ni bulbuli, mambo ni bwala bwala. Leo nakwambia kipolo akitumii moto mwingi. Umeisikia kipolo kinatumia moto mwingi?
Saizi ya kati kabisa.
Saizi ya kati kabisa.
Mdogo mdogo.
Hatutaki kuunguza sisi.
Sasa hii ina maana gani?
Hii ina maana hii kwamba, si ndio? Leo watu tunawatandika goli zile zile mbili. Sawa? Aziz Ki ana faulo zake hizi zenye matunda. Hii siku yake.
Mbili.
Sawa? Faulo mbili zenye matunda. Simeelewa? Sisi hatuna fyoko fyoko. Mimi sina fyoko fyoko kama Mr. Majani. Sina fyoko fyoko. Nimekuja uwanjani leo nataka nione shangwe. Toka asubuhi sijala.
Wewe. Kwa hiyo nakapo toka asubuhi jana sasa hizi hapa mchana jua kali mpaka nafika saa 1 bwana we.
Sister, mimi nikiwa nina furaha sina hamu ya kula. Nikiwa na furaha sina hamu ya kula. Na kitu ambacho kinasababisha furaha peke yake ni Yanga peke yake, hakuna kingine. Sio furaha zile zingine ni mimi ni Yanga peke yake, dunia hii ndio inanipa furaha. Mwingine anakuambia jitafutie furaha yako mwenyewe, si nini, jifurahishe mwenyewe. Ili mimi nijifurahishe mwenyewe basi nije tu uwanjani kwenye Yanga jamani. Mimi nafurahi sana.
Sawa, mzee wa majani nimeona katangulia Aziz Ki ikiwa ni Key Day. Leo tunashuhudia vinjunga vinatawala hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mzee wa majani kinjunga cheusi safi kabisa akiwa na jezi yake ya Mwananchi. Lakini kwa huku niliona mimi mwanzoni kabisa huyu ni Gift Fred.
Huyu hahusiki kidogo, huyu hahusiki kidogo.
Katulia hapa mwamba huyo. Sasa anahusika kwenye game.
Okay, anahusika kwenye game, yes.
Anahusika kwenye game.
Yes.
Niambia kuhusiana na hiki kinjunga mzee, umekichimbua wapi hiki?
Hiki kinjunga hiki nimechimbua sehemu moja nzuri sana. Sawa, nilikuwa nimeingia chimbo fulani hivi, niko zangu Kariakoo hivi. Nikakiotea 20 tu.
20.
20 tu, sikizalau hicho, nikikikunjua hicho. Mwingi. Mateja wanapita nacho.
Sasa una wimbo fulani mkali.
Wenye rangi yake Yanga, yani yebo fulani kali nimeiyo bei yake sasa si nitaje. Nimeiotea pale Karume jamani. 2000.
Safi kabisa.
2000 tu.
Na umependeza. Yaani mimi nimependa umependeza.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu hata muonekano wangu unachangia pia, manake siku zote Mr. Majani ana uwenza fulani hivi.
Acha.
Hela tu, hela tu.
Lakini hata mimi pia naona.
Kuna kiwensa fulani hivi. Sina fyoko fyoko. Sina fyoko fyoko.
Sawa, mzee wa majani, Mr.
Naam.
Majani. Bana, balaa watu wameshaanza kuingia.
Washaanza kuingia.
Sawa. Kwa namna ambavyo unautizama mchezo wenyewe mpaka unasema kwamba kwa sababu kule mliwapiga 2-0 ilikuwa ni Rwanda, lakini kwa Sudani.
Naam. Naam.
Sasa leo mnakutana nao hapa nyumbani katika dimba la Azam Complex Chamazi.
Naam.
Ukiangalia unasema kwamba mnawapiga 2. Kwa nini unasema hivyo? Imani yako kubwa ni kuwapiga tena 2.
Ninasema hivyo kwa sababu kwanza nampongeza rais, engineer. Engineer mwanzoni watu walimtazama kwa jicho tofauti. Sawa. Wakamuona kama mtu ambaye atakuja kuleta matunda ambayo sio, lakini ameleta kitu chenyewe. Kikosi chetu sisi hakina dukuduku, hakina dukuduku hata kidogo. Sawa. Leo tunaenda kushinda kwa asilimia zote. Mimi nina uhakika huo kwa sababu kwanza ameleta yani mfumo mzima, mekanizmu nzima ya timu iko vizuri. Kuanzia mfumo wa benchi la ufundi, makocha wale wanaohusika na kila kitu. Hivyo wachezaji ndio usiseme. Wachezaji wetu kwa jinsi walivyofuzu, na ndio maana unasikia mashabiki mbalimbali wanasema jamani, ileteni timu yoyote iwe basi tucheze nayo.
Mcheze nayo. Iwe?
Timu yoyote iwe Barcelona, Arsenal, sijui Arsenal hiyo Manchester na timu nyingine zozote za Ulaya ilete. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubora wa kikosi chetu.
Kwa kitua Barcelona hapa Arsenal mnawapiga.
Yaani wasijichanganye. Yaani wasijichanganye kwa sababu ni wazungu, wajichanganye hapa Tanzania. Engineer umetisha sana mzee. Mbinguni engineer unakaa VIP. Sawa, nimeongea na mjomba wangu anakaa getini pale. Utapita free, yani unakaa VIP mbele kabisa.
Acha bana.
Umenielewa? Kwa jinsi ambavyo umeifanyia Yanga, engineer umetisha sana kwa sababu hadi hawa ndugu zetu hawa watani hawa wanatamani wangekuwa kama sisi kwa sababu ya ubora wa kikosi chetu.
Kwani wao sio bora? Yaani mtani wako Simba kwa nini sio bora?
Sawa? Nikisema bora unajua nimeshusha sauti kwa sababu nashindwa jinsi gani nikueleweshe kwa namna ambavyo utanielewa.
Mbona umeshusha sauti?
Ila sisi tumewazidi ubora.
Sikatai, mtani ni bora, lakini Yanga ni bora zaidi.
Umemzidi wapi?
Nimemzidi vitu vingi.
Kama
Vitu vingi, vitu vingi. Yaani kiujumla kwa asilimia zote mimi nimemzidi.
wapi ulipomzidi? Unasemaje umemzidi hatuoni?
Haya, tunaanza golikipa. Wameleta nini lile? Yule.
Ayub la Kredi.
Sasa utafananisha na nani? Utafananisha na Diala?
Nani?
Jigi jigi jigui jigi jigala. Mimi namuita hivyo kwa Kinyakyusa. Jigi jigui jigi jigala. Kwa lugha ya nyumbani hiyo Mwaisa hiyo, mtu mbadi unaita kwa mtindo huo. Kwa sababu huyu kwanza unamfananisha na watu wote ndani. Anaweza akacheza kama midfielder, si ndio? Anaweza akacheza kama forward, si ndio? Anaweza akacheza kama beki vile vile. Si ndio? Uzembe wa beki kwetu sisi sio kitu, kwa sababu yupo mtu kule nyuma atacheza vitu vyote. Umesoma? Hiyo tu mama hujalizika, nataka nielezee zaidi.
Sawa. Hii funguo unakwenda kufungua nini wewe?
Hii funguo naenda kufungua hatua kubwa ambayo Yanga inaenda kuipiga, si ndio? Kwenye hii hatua ambayo tunayo ya ligi ya manini? Ya mabingwa, si ndio? Tunaenda kuwa washindi zaidi mbele. Umesoma? Kwa sababu sisi leo ni kama tunamalizia tu, kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba kiporo hakitumii moto mwingi. Tunaenda kumaliza. Tunachukua ushindi ambao utatupa sisi hatua kubwa. Itatufungulia milango dunia nzima itutazame Yanga ni nani, hawa ni watu gani? Wanakaa darasani wanawasoma, wajue wanafanya nini, wana mbinu gani mpya. Kwa ni hatua kubwa sana kwetu. Ndio.
Kila la heri.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amina. Leo kila ukikutana na mwana Yanga hapa wanakuambia ni mwendo wa vinjunga kama vile ambavyo umemshuhudia mzee wa majani. Wapo pia wengine ambao hawajapiga vinjunga, lakini maisha leo ni Aziz Ki Key Day katika dimba la Azam Complex Chamazi hapa majira ya saa 1 jioni tutashuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika, Yanga akienda kumkaribisha Al-merrikh kutoka kule Sudani. Kumbuka walicheza katika uwanja wa Kigali kule Rwanda, uwanja wa Pele. Yanga akamchabanga Al-merrikh 2-0. Leo mambo yatakuwaje hapa? Kila mmoja anawania hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Director Jure, na tayari Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa, kukuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV, na tunadhaminiwa na Chimwene Safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. City Movies ni wauzaji wa movie za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe. Wafuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote, nao wanapatikana kwa jina la City Movies. Mpenja Barber Shop ni saluni bora kabisa kuhakikisha kwamba inakupa muonekano sahihi vile ambavyo wewe unataka, na wanapatikana Tabata St Mary's.